Kutafuta jinsia ya watoto si kosa, si kosa. Wanazuoni wameizungumza kwamba ipo hiyo, na wamezitaja njia za zamani, utumie ubavu gani, utumie ubavu gani, Accelerator ukanyage wapi zaidi huko unitafute kwa faragha mzee, Kwa hapa hadharani siwezi kumwaga taaluma zote hizo. Lakini ikiwa mtu anapata watoto wa jinsia moja tu alafu akataka apate na jinsia nyingine, na ukawepo ushauri wa kisayansi wa kuzitafuta ambao haukupelekei kufanya jambo lolote la haramu, hakuna tatizo lolote katika dini ya Kiislamu kukubaliana na njia hizo, hakuna tatizo. Kama ni taimu, kama ni mikao, kama ni matumizi ya vyakula, herbal medicine, hizi medical, hizi madawa na nini, si jambo zuri sana. Lakini kama ni miti, miti, vyakula na nini kutumia, bado halijawa tatizo lolote. Huo ni ushauri unakwenda. Lakini tunachosema kipengele cha kupandikiza mbegu kutoka kwa mtu mwingine, hili nimelizungumza kwenye mtandao wa Al-Fatah TV online. Hili Uislamu una reservation zake, una comment zake. Kwa sababu sasa hivi Ulaya imefika mahala watu wako huru sana. Anaweza kuja mtu akasema, Sheikh Msabah, nimekugundua wewe una uhodari fulani watu wengi hawana, mjanja kweli wa kusema. Natamani kipaji hichi akipate mwanangu, naomba nichukue mbegu yako nikaitie kwa mke wangu. Huyo mtoto atakuwa wangu mimi, si wako, lakini mbegu nimechukua kwako. Weshafika huko. Wanatufanya kama wanyama sasa. Zamani wazungu kabla hawajafika hapa, anakwambia twende ukalale na mke wangu hasa, tena leo ataweza kabeba mimba, kung'uta, nataka mbegu hiyo. Kinachotokea niachie mwenyewe. Siku hizi tena wamefika, wanaweza wakachukua mbegu wakaenda kuingiza. Haya hatuyakubali katika dini ya Kiislamu. Ile ya mwanzo ni zinaa moja kwa moja kwenda kukung'uta. Hii ya pili ya kuchukua mbegu si zinaa, lakini inakataliwa kwa sababu nayo ni matokeo ya zinaa. Kwa sababu ungezini naye lingetokea hili hili. Hapa hukuzini tu, lakini imechukuliwa mbegu ikaingizwa. Hayo ni matokeo ya zinaa, na matokeo ya zinaa yatafananishwa na hukumu ya nini? Ya zinaa. Hatukubali. Lakini ikiwa mbegu inayochukuliwa ni ya mume akaingiziwa nani? Mke, ni haki yake na ni halali yake, hili tunalikubali. Lakini ya mtu mwingine hatukubali. Sasa hivi wamefika mahala pabaya wazungu, mwanamke anamwambia babake, Daddy, I miss you, I love you, I need your sperm. Babangu nakupenda, nakumisi, nataka mbegu yako ingie tumboni mwangu. Babake mzazi. Huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa nani? Mjukuu au atakuwa mtoto? Anakuwa vipi? Wamefika mahala wanafanya mambo ya ajabu ajabu katika maisha yao. Kwa hiyo tunasema ukipita uhalali hapo katikati hakuna tatizo, ukipita uharamu itakuwa haifai. Wallahu a'lam. Naam.